Katika moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini kwa bahati mbaya sana huwa havifundishwi shuleni, ni masuala mazima ya fedha au kufahamu elimu ya fedha au kufahamu ule msingi wa elimu ya fedha. Tunaita basic financial education. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu fedha ni kitu ambacho kila mtu anacheza nacho kila siku tangu akiamka mpaka muda anakwenda kulala. Yaani kuna namna ukifikiria kutoka kwenda sehemu fulani, usafiri fedha, mavazi fedha, chakula fedha, kila kitu. Jua limewaka sana, unahitaji kunywa maji, fedha. Kwa hiyo njia pekee ya kuhakikisha kwamba unaondoka kwenye lile janga la watu ambao hawajui nini kuhusu fedha, kwa maana ukiwa hujui utakuwa unashangaa kwamba kwa nini unapata fedha na inapotea, utakuwa unashangaa kwa nini unashindwa kuwekeza, utakuwa unashangaa kwa nini huwezi kuweka akiba, utakuwa unashangaa kwa nini hauwezi kufanikiwa kifedha. Njia pekee ya kujiokoa na majanga haya ni kuhakikisha unajielimisha sana kuhusu fedha. Sasa nikiongelea kujielimisha, wiki hii binafsi nimebahatika sana kuweza kupata vitabu viwili. Kimojawapo ni Miamala ya Kifedha ya Kiislamu. Hiki kitabu kimetungwa na my brother Khalfan Abdallah Salim Mgeituf. Kinaongelea miamala ya kifedha ya Kiislamu. Huu mambo mengi sana, unataka kufahamu mambo ya riba yakoje, mambo sijui ya mikopo, mambo sijui ya vipi, kwa nini hii ni riba, hii sio riba, kwa nini riba ni mbaya au kwa nini inakatazwa. Vitu vingi sana vimeelezewa undani, wakati wake utakuja. Lakini kingine wiki hii nimepata ni MAAJABU YA KUWEKEZA KWENYE HISA, HATIFUNGANI NA VIPANDE. Hiki ni kitabu kimeandikwa na another brother anaitwa GODIUS RWEYONGEZA, na nafikiri utakuwa unamfahamu Godius, ameandika vitabu vingi vingi sana. Sasa leo hii nitagusia kidogo hiki kitabu. Nitakuonyesha kidogo nini kimo ndani ya hiki kitabu. Ni moja ya kitabu ambacho unatakiwa kuwa nacho kwa ajili ya lile ninalolisema kwamba tunahitaji kujielimisha kuhusiana na masuala ya fedha. Karibu sana, kaa tayari, muda mfupi nitaanza. Naam, tumerejea. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Popote pale ulipo, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa unaniona hapa leo, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, bonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Maana yake ni kwamba utakuwa unapata notification kila pale tunapopeleka video mpya hewani kama hii ya leo. Unaona wewe umekuwa katika watu wa mwanzo kutazama, so karibu sana. Sasa leo moja kwa moja nataka niende kwenye vitabu. Tumerejea bana kwenye ule utamaduni ambao ni muhimu sana sana, kwamba ukweli ni huu hapa, kwamba maendeleo yaendelee yanavyoweza kuendelea. Sawa, haijalishi tutapitia maendeleo ya teknolojia kiasi gani, lakini kitabu kitabaki kwenye nafasi yake kuwa chanzo pekee cha hekima, busara katika maisha ya mwanadamu au katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo sio kitu cha kukiignore kirahisi na kuanza kusema kwamba labda tutasoma tu, tuna tablet au nini, tutasoma online. Sawa, we can, lakini kina touch fulani za kipekee sana. Yani hata unajua ukiwa unasoma kitabu there is something yani ambacho kama hujawahi kusoma pia huwezi kuelewa. Kwa hiyo raha yake ni uanze kusoma. Lengo ya hivi vipindi ni kuhakikisha unaanza kupenda kusoma. Sasa nina kitabu mkononi kinaitwa MAAJABU YA KUWEKEZA KWENYE HISA, HATIFUNGANI NA VIPANDE. Ameandika Bwana GODIUS RWEYONGEZA. Nikusomee kidogo hapa nyuma, anasema hivi: kwenye kitabu hiki tunaenda kujifunza kila kitu ambacho unahitaji kujua kuhusiana na hisa, jinsi ambavyo unaweza kutengeneza uhuru wa kifedha au utajiri kupitia hisa. Bila shaka wengi tunatafuta hiyo, si ndio? Uhuru wa kifedha, tunatafuta kuweza kuwekeza na nini. Kitabu hiki kimeelezea vitu vigumu ambavyo watu wengi wanashindwa kung'amua kwa lugha rahisi ambayo kila mtu anaweza kuielewa. Na lengo lake kubwa ni kukuwezesha wewe uweze kusoma, uweze kukielewa na kuchukua hatua kwa kuanza kuwekeza kwenye soko la hisa. Labda tujiulize, hisa ni kitu gani? Hatifungani nazo zinafananaje? Vipande je, vinafananaje? Vina kazi gani? Maswali hayo yote na mengine zaidi tunaenda kuyajibu kwenye kurasa za kitabu hiki. Nisikupotezee muda, tuingie moja kwa moja kidogo nikugusishe pale ambapo unaweza kujua kama yaliyomo yamo, sio popote isipokuwa ni kwenye yaliyomo, tunaita table of contents. Alright. Utangulizi, sura ya kwanza, dhana nzima ya uwekezaji na kwa nini unahitaji kuwekeza kwenye hisa. Alafu sura ya pili ameangalia kwa nini unahitaji kuwekeza kwenye hisa. Sura ya tatu, vigezo vya kuzingatia kabla hujawekeza fedha zako. Sura ya nne, soko la hisa Tanzania na jinsi linavyofanya kazi. Sura ya tano, kwa nini bei za hisa zinapanda na kushuka. Sura ya sita, jinsi ya kununua hisa yako ya kwanza. Lakini ngoja niendelee mbele bila kusema sura ya ngapi. Anasema jinsi ya kusoma ripoti ya kila siku ya DSE, utafahamu vyote ni nini. Mfuko wa pamoja wa uwekezaji, jinsi UTT AMIS inavyofanya kazi, mfuko wa umoja, alafu kuna mfuko wa uwekezaji maisha, mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu, mfuko wa ukwasi, mfuko wa hatifungani, bond fund, jinsi ya kutengeneza gawio lako, jinsi ya kutumia kikokotozi iliyo katika tovuti ya UTT AMIS. UTT AMIS hatifungani, kipi kina marejesho makubwa, afu hatifungani ni nini? Yes. Kwa hiyo mpaka hapo hiyo ndio tunaita yaliyomo. Ina maana utakuwa umepata at least idea ya kujua nini kimo ndani ya kitabu. Sasa kuna sehemu moja iko very interesting. Mimi nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakinitafuta, Brother Ezden, nataka kuwekeza na milioni 2, sijui niwekeze kwenye nini? Au mwingine anakuuliza hivi, bro, uwekezaji nitajuaje? Nitaiaminije project ambayo nataka kwenda kuwekeza? Kuna vitu vingi sana kuhusiana na uwekezaji na kitabu hiki kinaweza kuwa na majibu mengi sana kwako wewe. Sawa? Huu ni wakati wa kuelimika. Sasa hebu tuangalie hapa kidogo kwenye sura ya kwanza, kwenye dhana nzima ya uwekezaji na kwa nini unahitaji kuwekeza kwenye hisa. Ameuliza hivi swali: hivi uwekezaji ni nini? Moja ya eneo ambalo limekuwa halieleweki miongoni mwa watu wengi ni uwekezaji. Kumekuwepo na dhana mbalimbali kuhusu uwekezaji na wawekezaji. Hizi ni dhana zinazofanya watu wengi washindwe kuwekeza, huku wachache wanaoielewa dhana hii wakiwa wanawekeza kwenye maeneo muhimu kwa manufaa makubwa. Tuangalie kipengele kingine, nimekuwa interested sana, kinasema dhana potofu kuhusu uwekezaji. Kumekuwepo na dhana mbalimbali kuhusu uwekezaji. Na moja ya dhana kubwa ambayo imekaa kwenye vichwa vya watu wengi ni dhana kuwa mwekezaji ni mtu wa nje. Yaani ukisikia mwekezaji maana yake ni mtu katoka yani manchi fulani ya huko kaja hapa Tanzania ndio mwekezaji. Let's see. Fungulia redio na runinga, kila utakaposikia wakizungumzia kuhusu wawekezaji au mwekezaji, basi watakuwa wanamuongelea mtu fulani mgeni au kutoka kwenye taifa la watu wageni. Sawa. Hiki ni kitu kimefanya watu wengi waamini kwamba Mtanzania hawezi kuwa mwekezaji. Au kwa ufupi ni kwamba kama wewe sio mtu wa kutoka nchi za nje, basi wewe huwezi kuwa mwekezaji na wewe sio mwekezaji. Au labda nikuulize wewe, ni mara ngapi umeona au kusikia Watanzania wakijiita wawekezaji? So kama vile sio sana, si ndio? Kwa hiyo kitabu kina vitu vingi sana. Sehemu moja ambayo pia ya mwisho nataka tuigusie ili nisikumalizie uhondo ukasome mwenyewe, inasema hivi: hauhitaji hela nyingi kuwekeza kwenye hisa ukilinganisha na uwekezaji mwingine. Watu wengi sana wananiuliza maswali, hivi niwe na shilingi ngapi nianze kuwekeza? Ukiachana na wale ambao wanakuja wanasema bwana bro, mimi nina 500,000 bwana, naweza nikawekeza kwenye nini? Huyu ni mtu mmoja. Lakini mtu mwingine ni yule anauliza, hivi ili niweze kuwekeza nahitaji kama kiasi gani? Sikiliza, mwandishi anasema hauhitaji hela nyingi uweze kuwekeza kwenye hisa ukilinganisha na uwekezaji mwingine. Nikusomee kwa uchache. Anasema kama tulivyoona hapo juu, unahitaji kiasi cha kawaida tu kwa ajili ya kuanza kuwekeza kwenye soko la hisa. Unaweza kuanza kununua kiasi kidogo kisha ukaendelea kuongeza kidogo kidogo kadri utakavyoweza. Lakini hali ni tofauti kwenye uwekezaji mwingine. Kama uwekezaji wa kwenye nyumba, mashamba au vitu vilivyopo, yani real estate, najua utakubaliana na mimi kwamba hakuna shamba ambalo unaweza kulinunua kwa shilingi 4,000. Labda ukirudisha nyuma miaka mpaka miaka hiyo kabla ya uhuru, si ndio? Hapo ndipo unaweza kukutana na zile nyumba labda bei hizo, lakini wakati huo zilikuwa zikimaanisha pesa nyingi sana. Nafikiri mpaka kufikia hapo inatosha, utakuwa umepata kitu fulani na kuona kwamba okay, yale maswali yangu yote kuhusiana na hisa, vipi jinsi ya kuwekeza na nini, yanaenda kujibiwa katika kitabu hiki. Kitabu kinaitwa Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hatifungani na Vipande. Ameandika Bwana GODIUS RWEYONGEZA. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 25,000 tu ikiwa utanunua hard copy kama hii. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wengi pia huwa wananiuliza bana, soft copy. Okay, wazoa soft copy pia jamaa amewazingatia. Soft copy ni shilingi 10,000 inapatikana na yeah. Kwa hiyo utapata namba, utaziona namba kwenye screen, lakini pia kuna namba zingine zitakuwa kwenye description pale, jinsi gani ya kuwasiliana naye, lakini namba zipo, either upige simu au text message au WhatsApp, wasiliana naye na uweze kupatia kitabu hiki ili uweze kujielimisha kuhusiana na fedha na usiendelee kufanya makosa ambayo watu wengi wanafanya kuhusiana na fedha. Nitafurahi sana nikisoma ujumbe wako kwenye comment section kwa kile ambacho utakuwa umekielewa vizuri zaidi, au kama una swali lolote lile ambalo ungependa kuniuliza mimi na niweze kujibu, tafadhali pia niulize hapa chini kwenye comment section. Nitajibu, huwa napenda sana kujibu comment, au kama inahitaji comment kuitengenezea content nyingine, basi nitafanya hivyo kwa manufaa ya watu wengine ambao hawataweza kuziona zile comments. So till next time, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Shukrani sana my brother Eric ambaye yupo nyuma ya kamera. Till next time, bye bye.